Aje atukaribishe katika mkoa wake. Kazi ya kwanza. B atamkabidhi kaimu naibu katibu mkuu Dr. Philip Habib aje kuelezea maudhui ya mkutano. Bila kupoteza wakati, DJ mpeleke Biraisa kwa mziki laini, maana kucheza sana hawezi. Nenda kwa mziki laini, twende DJ mpeleke.
ACT, ACT, ACT. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu.
ACT Wazalendo bado, pamoja na kuwepo kwa mvua, lakini Haiba Magharibi A itabakia kuwa ni Haiba Magharibi A. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa naibu katibu mkuu, waheshimiwa viongozi wa kamati kuu, waheshimiwa wote wa chama taifa, wilaya, majimbo na matawi na wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetuwezesha kufika hapa pamoja na hali ya mvua, lakini Mwenyezi Mungu akatukutanisha hapa tukiwa salama. Tusemeni alhamdulillah. Nimetakiwa kuja kuufungua mkutano huu pamoja na kukukaribisheni. Lakini kabla ya hayo niseme kwamba kuna mambo katika nchi yetu ambayo yanafanyika hayana labda ridhaa za watu au hayaridhishi ndani ya nafsi zetu kama Wazanzibari. Rais wa Zanzibar alifanya ziara nje ya nchi wiki hii iliyopita. Wenyeji aliwakuta kule walimuonyesha historia ya Zanzibar ilivyo, watawala waliotawala Zanzibar, lakini sarafu ya Zanzibar ilikuwa hipi kwa awamu wa viongozi waliotawala enzi hizo. Ni jambo zuri sana, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama historia ya nchi yetu. Lakini kwa nini inavurugwa historia ya nchi yetu? Yale maeneo muhimu ambayo ni icon za nchi yetu, icon za taifa zinavurugwa. Iko wapi skuli ya Tumekuja, skuli ya Vikokotoni? Leo mpaka uwanja wa taifa ambao ni wa taifa wa kumbukumbu wa historia, uwanja wa Amani unakwenda kuvunjwa. Hivi hawaoni kwamba hiyo Chama cha Mapinduzi historia yake ilitokea pale vilipoungana SP na TANU? Basi hamuweki mkasema maeneo yaliyopo Zanzibar ukajengwa uwanja mwingine wa taifa, yani wa kisasa, ule ukabakishwa ikawa ni historia yetu. Mbona uwanja ACT Wazalendo ulipotaka kujengwa uwanja wa Mkapa, mbona haukuvunjwa uwanja wa taifa? Kwa sababu ni uwanja wa kumbukumbu ya taifa la Tanzania. Ukajengwa mwingine pembeni yake kuonyesha taswira ya jiji la Dar es Salaam na Tanganyika yake. Lakini sisi unavurugwa kila uchao, pamevunjwa hapa, pamevunjwa hapa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, una washauri wazuri sana. Makamu wa kwanza wa rais ni mshauri mzuri sana, kwa sababu mlikuwa naye huko huko CCM. Alikuwa ndiye mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar, na imani akiwa ni mshauri wako ukamkubali, mtashauriana mazuri kuhusu Zanzibar yetu. Wanaokushauri vuruga vuruga, vunja vunja, hatuendi sawa na hawakutakii mema. Hemu jaribu kutafuta washauri ambao watakuelekeza mambo mema ya nchi yetu, ambayo Zanzibar itaonekana kihistoria kwamba Zanzibar tunayoitaka ni hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibuni katika mkutano huu na wananchi wote. Pamoja na kwamba tumepata hali ya hewa ambayo kwa sasa inaonyesha ni nzuri, hakuna atakayepigwa na jua. Karibuni viongozi, mtuhutubie mkutano wetu. Wana wa Magharibi A na maeneo ya jirani, karibuni nyote. Baada ya kuyasema hayo, niseme mkutano wetu uko wazi. ACT Wazalendo. Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu, karibu tafadhali.
Pigeni makofi, pigeni makofi, pigeni makofi.
Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani.
Napenda kutambua kuwepo kwa Mama Awena, mke wa Maalim Seif marehemu.
Hawafuati katiba, hawafuati sheria, ila jambo wao wanalibamia.
Vigelegele kina mama. Amefuatana na Mama Zainab mke wa marehemu Bwana Alhaji Tatu. Hawa mama zetu wa chama na wao viongozi wetu kila pahala nao wapo. Vigelegele na kina mama. Asante mama, karibu mama, karibu. Twende
Tuko ulijamwini,
Chaguzi zozote
hawaoni ndani, hawana sera au CCM, ndio maanake wamekuwa juja maajuja mufsiduna fil ardhi. Nakwambia kazi yao imeletwa kama kufisidi kwa kila kitu hapa. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Zanzibar mpya, mamlaka. Makofi mengi kwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, viongozi wote wa taifa na viongozi wa mkoa, wanachama wenzangu na wananchi wenzangu. Yuko anayetuweza ACT? Yupo? Aje Garagara uone umma ulomiminika Garagara, licha ya kuweko neema mvua ya nchi nzima leo.
Hapo hapo ulipo, punga mkono kama ni mzalendo wa nchi yako, mikono juu.
Haya.
Tena hapo hapo ulipo, punga mkono kama ni mzalendo wa nchi yako, mikono juu.
Haya. Wa nchi yako. Mikono juu.
Tunaenda kulia, tunarudi kushoto, kama ni mzalendo wa nchi yako, mikono juu. Haya, tunaenda kulia, tunarudi.
Asante, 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 asante sana. Makamu ambaye ndiye mwenyekiti wa mkutano huu rasmi kabisa, shughuli zetu zinaendelea. Tunampongeza mwenyekiti wa mkoa kwa kutufungulia, pigiwa makofi mengi kabisa, na nasaha zake alizozitoa tumezisikia, ameziweka uwanjani. Sasa mimi naendeleza shughuli leo hapa. Tunataka kuweka mwelekeo wa huko tunakokusudia kwenda. Muko tayari? Muko tayari? Namleta mtu mmoja aje asalimie tu. Mnataka kumsikiliza maneno yake Mansur Yusuf Himidi, tukakutane naye Paje. Tutakwenda Paje kumsikiliza Mansuri. Hebu ami Mansuri, njoo wasalimie tu watu wa Garagara hapa.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, shusha tanga, safari, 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 mapinduzi, mapinduzi. Mheshimiwa makamu wa chama chetu na makamu wa kwanza wa rais, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, waheshimiwa viongozi wa chama, waheshimiwa ndugu zangu, wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwingi wa rehema, aliyetujalia kukutana hapa tukiwa wazima wa afya. Ajalie mkutano wetu huu uwe na maslahi kwetu sisi na wananchi wenzetu, na tumalize salama na tufike majumbani salama. Ndugu zangu, saa 11 hii na mimi mwenyewe nataka nimsikilize Mheshimiwa Jussa, manake mtamu, na Mheshimiwa Makamu wa Rais mtamu zaidi. Sasa hii mikutano imebaki 11, 10 baada hii, baada huu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutapata nafasi, tutazungumza. Najua mnataka niseme, nitasema. Labda leo niseme moja basi. Tunokaa uwanja wa ndege na maeneo ya Chukwani, kuna ujenzi wa ile barabara umeanza hivi sasa ya uwanja wa ndege kujia Mnazi Mmoja hospitali. Mimi nimekuwa nikijiuliza maswali. Najua sote tunajiuliza maswali mengi sana, na vitendo vya kipunguani vya hawa CCM. Kama mnakumbuka waungwana, barabara ile kwa gharama kubwa sana ilimalizwa kujengwa mwaka 2020 kuanzia Kilimani hapa mpaka uwanja wa ndege kwa gharama kubwa sana. Kama mnakumbuka, walikula pesa mara mbili, kwa maana kuna sehemu kazi ilibidi ifanywe mara mbili mbili kama kawaida yao Chama cha Mapinduzi. Sasa barabara ile ni nzima, tatizo la maji halipo tena. Kwa nini inachumbuliwa upya? Pana nini? Hapana msongamano wa magari, barabara nzima. Nchi hii tulivyo maskini, kuna ulazima gani wa kuichimba barabara ile isipokuwa ufisadi tu? Pesa zile zingekwenda kununua vifaa, kwa mfano kwenye hayo mahospitali mapya yalojengwa yasokuwa na kitu ndani, yamejengwa yamefungwa, na miezi 6 hayafiki, vitaibiwa vitu vyote ndani, hivyo vilokuwepo. Kwa nini hazijachukuliwa pesa zile vikanunuliwa vifaa, zile hospitali zikaanza kutumika? Au pesa hizo zikachukuliwa vikanunuliwa vifaa vikapelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja, au wakaajiriwa wakunga, madaktari na wauguzi, au wakalipwa vizuri zaidi, au tukawekeza kwa vijana wakaandaliwa ili wakawa madaktari, wauguzi na wakunga. Basi ufisadi kwenda mbele tu. Ndugu zangu, haya ndo tunapaswa kuzingatia. Jengeni, tunataka mjenge, tunataka mambo mazuri, lakini fanyeni kwa kuzingatia mahitaji ya watu na umuhimu na hali halisi ya nchi hii na watu wake. Milo mitatu inatushinda, watu wanakufa ovyo katika mahospitali yetu. Basi ufisadi tu. Mapinduzi leo nakuacheni na hilo. Yako mengine tutapata nafasi ya kutosha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Leo ni leo, leo ni leo, tauona mpambano leo.
Asante DJ. Piga makofi kwa DJ China kule na timu yake, kazi nzuri kabisa.
Mwongeze Ami Mansuri makofi kabisa mengi sana sana. Ufisadi umekithiri katika nchi hii. Sasa basi, nataka kumleta Mbungo kwenye jukwaa hili. Kazi ya Mbungo uje ucharaze. Uje ucharaze, mtu acharazazike. Sawa? Tuwe makini kumsikiliza na kutopoteza muda. Baada Mbungo kucharaza, na mwagiza amkaribishe makamu mwenyekiti kwenye jukwaa hili moja kwa moja. Bandika bandua. DJ mlete Mbungo pale. China mlete Mbungo.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Zanzibar mpya! Mamlaka kama Zanzibar mpya! Zanzibar mpya! Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Othman Masoud, ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Kichama Magharibi A, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, mama yetu mpenzi Mama Awena, viongozi wengine wote na wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, ambaye alasiri hii katujalia tumeweza kukutana hapa kwa salama usalmin na hali ya hewa ikiwa nzuri kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin. Sala na salamu zende kwa mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kutokana na hali ya hewa tumechelewa kuanza kidogo, kwa hivyo na muda umekuwa finyu, sitaki kuzunguka sana ili makamu apate muda wa kutosha kuzungumza yale ambayo amekusudia. Langu mimi la kwanza ni kuambia Wazanzibari kwamba kama tulikuwa tunataka uthibitisho, kama tulikuwa tunataka ushahidi kwamba Chama cha Mapinduzi hakiwezi kikabadilisha chochote katika nchi, basi ushahidi huo tumeupata ndani ya miaka miwili na nusu hii. Kwa sababu kama kulikuwa kuna kila aina ya nyimbo, mashairi, tumbuizo za kumpamba mtu kwamba huyu akija ndo jawabu ya matatizo yetu, ilikuwa kwenye uchaguzi ambao bahati mbaya haukuwa hata uchaguzi tena wa 2020. Wamefanya wizi wao katika uchaguzi ule, wakaua watu, wakawabakisha wengine na ulemavu, kuna wengine ndugu zetu wanawake wamebakwa, na yote yale kumweka mtu wao. Lakini Miaka miwili na nusu sasa, mnaona kila mkisikiliza hotuba bado bwana mdogo yuko katika kampeni, yeye angali akiahidi tu. Tupo? Hebu zisikilizeni hotuba zake mpaka leo. Tutafanya, tutajenga, tuta mpaka matuta yamezidi kimo, hatuonani tena ndani ya nchi sasa. Hilo ndilo nataka kuanzia maelezo yangu. Ukiangalia kila siku ni ahadi tu. Sasa miaka miwili na nusu umeshafika nusu ya muda wako. Kama mtendaji tulikuwa tuone hali ya nchi, lakini nyinyi mashahidi, uchumi wa buluu umefika huku? Umefika uchumi wa buluu uliokuwa ukinadiwa? Hali ya maisha si mnaiona? Mapembe yamepanda bei, lakini vitu vyote katika nchi vimepanda bei. Hali ya maisha imekuwa ngumu, na tumekuwa tukisema na tukisema tena, ni ngumu kwetu sisi, sio kwa wao. Na ndio maana tukisema wanakuwa wakali sana. Sasa haya hayakuja kwa bahati mbaya, kwa sababu tangu mwanzo dhamiri zao si kutumikia watu, dhamiri zao ni kujitumikia nafsi zao, jamaa zao na rafiki zao, kunufaika wao. Nyinyi muendelee kupata tabu na kudamirika katika nchi hii, na haya ndiyo ambayo yanafanyika sasa. Kawaambia hapa mwenyekiti wa mkoa alipokuwa anazungumza nyinyi kuhusu suala la uwanja wa Amani. Suala si historia, na pamoja na muda mchache mimi nitalizungumza hili. Kwanza jiulizeni, mradi kama ule tunaambiwa uwanja wa Amani unaongezewa uwezo, utakuwa wa kisasa, sasa utachukua watu 15,000. Sasa uwanja wa Amani hivi sasa uwezo wake ni kuchukua watu 12,000. Kwa hivyo tofauti ni ngapi? 3,000. Tumeelewana? Hilo moja mlikamata. Lakini jiulizeni kwanza, huu mradi mliwahi kusikia nyie tenda yake imetangazwa? Mliwahi kusikia? Mliwahi kusikia wazabuni wangapi wamejitokeza kwa hayo mahitaji ambayo serikali inataka uwanja ule uwe nayo? Watu wakapeleka zabuni zao, wakapeleka gharama zao, zikashindanishwa, halafu wakapatikana wa kujenga hivyo wanavyotakiwa. Mmesikia nini? Hamjasikia na hamtosikia. Hadithi ni ile ile. Kila mradi wa nchi hii tayari wana mtu wao mfukoni. Kuna kampuni inaitwa Orkun, kampuni ya Kituruki inaitwa Orkun, ndiyo ambayo imepewa kazi ile. Lakini mpaka leo sisi na nyinyi wananchi hatujui wala hatujatangaziwa gharama za mradi ule. Sasa toba sikio, tunavyoambiwa, na kama sivyo tunataka watoke uwanjani watueleze ukweli, maana siku zote wasemi ukweli mpaka tuwabane sisi hapa, na tutaendelea kuwabana mpaka tuwang'oe 2025 katika visiwa hivi. Tunaambiwa mradi ule gharama zake ni bilioni 52.
Sasa tunawaambia wao, kama sivyo watuambie wao, maana wao hawaweki mambo kwa uwazi. Lakini taarifa zinaonyesha kwamba gharama zenyewe hasa pengine ni chini ya 10% ya hiyo bilioni 52. Nyingine zinakwenda wapi? Nyinyi mnalo jawabu. Kwa hivyo dada yangu Raisa, unaposema historia, hawawezi kwenda kujenga mpya, kwa sababu ukienda kujenga mpya gharama zitadhihirika. Unachukua kazi ambayo ilifanywa na mzee Karume, wewe ukabadilishe chako, ubandike vitu vile vitatu, halafu watu wapate kula chao ndani yake. Kwa hivyo tunawataka, na leo nimefurahi, asubuhi nilikuwa kabla sijatoka huko nasikia washatangaza mkutano na waandishi wa habari kama kawaida. Sasa watuambie zabuni ilitangazwa lini, kampuni gani ziliingia katika zabuni, hii iliyochaguliwa ilishinda kwa vigezo gani, na gharama halisi za mradi huu ni kiasi gani? Tunataka challenge hiyo, tunawapa watuambie. Zanzibar haiwezi kufanywa kwamba ni shamba la bibi, watu wakaja wakavuna tu hapa, huku wananchi wanaendelea kuishi maisha ya dhiki, maisha taabani, hohe hake kila mmoja. Hilo moja. Lakini la pili, mmeshuhudia vile vile karibuni kumetangazwa kwamba bandari ya Malindi, hadithi ya airport tushaizungumza sana, sasa kule kushamalizwa. Sasa bandari ya Malindi kwamba imekodishwa. Mpo? Bandari ya Malindi tunaambiwa imekodishwa kwa kampuni inayoitwa Africa Global Logistics ya Ufaransa, tunavyoambiwa. Lakini kama ilivyo hadithi ya uwanja wa Amani, kama ilivyokuwa hadithi ya uwanja wa ndege kuhusu Danata, hapo vile vile hatukusikia zabuni ikitangazwa, wenye kupendelea kuja kuwekeza kama tunavyoambiwa kwenye bandari ya Malindi wakajitokeza, tukatangaziwa kampuni gani, tukaambiwa hiyo ambayo imepewa kwa vigezo gani, na Zanzibar itapata nini, na hiyo kampuni watapata nini. Yote hayo tumewekwa kizani. Tupo? Lakini nataka niwakumbushe, yote haya yanafanywa kutuvungavunga tu. Mkitaka kujua kwamba chini ya utawala huu hapana kitu, ndio yale maneno yangu niliyowaambia ni mwanzo. Tuliambiwa hapa na mnakumbuka kwa mbwembwe zote, Ikulu palisainiwa mapema mwezi Februari mwaka 2021. Ndio kwanza bwana mdogo tangu kaapishwa miezi minne, tukaambiwa pale tushuhudie kutiwa saini kwa ujenzi wa bandari mpya ya Mangapwani, na bandari ya Malindi itageuzwa bandari ya kitalii. Na tukaambiwa walosaini mkataba nao ni mfuko wa uwekezaji wa Oman, Oman Investment Authority. Ghafla moja, miaka miwili imepita, hadithi ile hatuisikii tena, wala hakuna maelezo kwao kwa nini hatuisikii tena. Lakini sisi tunajua Waomani, bahati mbaya leo kwa sababu ya muda nafupisha tu, Waomani waliachwa wakenda wakawatafuta Abu Dhabi, na wao wameachwa. Kitu gani kinafanya nchi hizi na makampuni yao yasimalizane nao? Au kuna kitu kinatakiwa hawa hawatoi, ndio maana wanawekwa mfukoni? Wamehangaika sasa, nyimbo zile zinaanza kufifia.
Za Mangapwani. Tunashuhudia bandari ya Malindi inakwenda kupewa muendeshaji. Hapajengwi kitu hivyo, muendeshaji. Sasa nyinyi mlitutangazia na sifa zote kwamba shirika la bandari chini ya uongozi mpya limefanikiwa, mapato yameongezeka. Sasa kama ufanisi umepatikana, mapato yameongezeka, vyereje leo unakwenda kutafuta mwingine ya kuendeshe? Mpo? Hayawezi kuwa yote mawili yakawa ni sawa. Kuna nini kinafichwa? Na narejea tena, na hili kwenye mkutano wake kesho kutwa tunamtaka atujibu. Maana ndo kazi yetu sisi, tumwekea ajenda, kazi yake ajibu. Hana la kufanya sisi ambao tusilijue katika nchi hii. Na leo tunamuuliza, tusipopata majibu, mikutano hii iko 10 inafuata, tutaweka hadharani sisi, kwa sababu nyaraka zote na vitu vyote tunavyo tukijali.
Kukataliwa kubaya mwacheni ababaike, kukataliwa kubaya mwacheni ababaike.
Tumeelewana? Lakini nachoambia, bandari hii msije mkashangaa chini ya huyu anaitwa mwekezaji yakawa kama ya airport. Wazanzibari wanaofanya kazi pale wakapunguzwa kufanya kazi, pengine gharama zikaongezeka, na mimi nategemea zitaongezeka, na matokeo yake wafanyabiashara wanaoleta bidhaa tunazotumia sisi wananchi wakikamuliwa kwa bei kubwa zaidi, wao wanamkamua nani? Wanamkamua nani? Sio sisi. Halafu mtakaa katika ma TV mtufanyie maigizo na usanii, mshangae kwa nini bidhaa zimepanda bei. Mnazipandisha nyinyi bei kwa sababu ya uroho wa kuwapa watu wenu makampuni wakaongeza gharama za uendeshaji katika nchi hii. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaambia yapo mengi sana leo, kwa sababu muda umefinyika sana, nimeamua kuyasema kwa ufupi tu, lakini haya mambo yanahitaji majibu. Kuna moja leo naliwacha kwa sababu ninataka muda wa kutosha, inshallah tutalizungumza paje, lakini nakudokoleni tu. Mwaka jana, na ndio nukta yangu ya mwisho nimkaribishe makamu. Mwaka jana mnakumbuka kwa mbwembwe zote mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali aliwasilisha ripoti yake Ikulu pale, au hamkumbuki? Tukaambiwa kuanzia sasa huu ndio utaratibu, hakuna mambo kuwekwa kizani. Lakini kumbe kwa sababu ripoti ile ilikuwa inahusu mwaka wa fedha kabla bwana mdogo hajaingia madarakani. Sasa ripoti ya mwaka huu ambayo inahusu mwaka wake wa kwanza imewasilishwa kimya kimya, watu wamejifunika mabuibui, hamjaisikia popote nyinyi. Tumeona picha tu Ikulu pale anakabidhi, tukaona zile mbwembwe ziko wapi? Na huu umekuwa ndio utaratibu hapa kuanzia mwaka jana, na kwa upande wa bara umezoeleka. Kwa nini umeachwa ghafla? Lakini ripoti imeambiwa inawasilishwa Baraza la Wawakilishi baada ya kuwa waziri mhusika keshawasilisha Baraza la Wawakilishi, mbona mpaka leo haijawekwa hadharani? Sasa hii ripoti hii pamoja na ripoti ya mkaguzi wa Jamhuri ya Muungano kuhusu pesa za COVID ambazo Mama Samia alizitoa kwa Zanzibar, na katika hilo tunamshukuru sana Mama Samia, lakini fedha zile zimechezewa, zimevurugwa vurugwa. Hayo nitakuja kuwapakulia Paje tukijaliwa, tutakuja Paje ndio tusikilize haya leo. Basi basi, baada ya kusema hayo, nimesema hawa hawana uwezo wa kuleta mabadiliko. Mabadiliko yataletwa na ACT Wazalendo na kinara tulomwamini kwamba huyu anaweza kuchukua kijiti cha Maalim Seif akatufikisha safari yetu, Mheshimiwa Othman Masoud Othman tunaye hapa. Mmempokea? Mnamkubali? Mnampenda? Hebu wanampenda mkono juu.
Haya, piga makofi umkaribishe Mheshimiwa Othman Masoud aje azungumze nanyi. Mheshimiwa Othman, karibu sana.
Aliyepewa kapewa na pahapokonyeki, walichojaliwa wallahi hapunguziki. Aliyepewa kapewa na pahapokonyeki, walichojaliwa wallahi hapunguziki. Kwake ukiliangoa unajipatisha dhiki, kwake ukiliangoa unajipatisha dhiki.
Minak, minak, minak.
ACT Wazalendo, jamani, tusiitie aibu garagara. Watu wote mjini mpaka Pemba wanasikiliza garagara. Hebu atusikie basi. ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Hebu hii kidogo wengine hawajaipata hii. Zanzibar mpya. Asanteni sana ndugu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Magharibi A na uongozi wa mkoa wa Magharibi A, ndugu viongozi, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi mbalimbali, mama yetu Mama Awena, Mama Zainab, tuna Zainab wengi pale kidogo. Kwa hivyo wote, ndugu wananchi tuliohudhuria, asalamu alaikum. Kwanza na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, lakini na kubwa zaidi akatujalia na neema leo hii, manake tokea juzi jua linawaka kweli kweli, lakini leo tumepata neema. Lakini pili, ni washukuru viongozi wetu wa mkoa, wa makao makuu kwa maandalizi ya mkutano huu, lakini kubwa zaidi ni washukuru nyinyi nyote wa mahudhurio. Waone nini maana ya Magharibi A, kwamba hawa ndio wanaojua safari yetu tunako kwenda. Lakini kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru wasemaji waliotangulia. Wasemaji waliotangulia wameeleza msingi wa chama chetu. Chama chetu jina lake ni Chama cha Mabadiliko na Mabadiliko na nini? Chama cha Mabadiliko na Uwazi. Huu uwazi muhimu sana, kwa sababu hata kwa mtu anayetaka kitoweo lakini hakubali kulishwa kibudu. Sasa bila ya uwazi utaletewa kilo 5 za nyama, utasema kupata ndiyo huku, kumbe ni kibudu. Tunafahamiana jamani? Kumbe ni atakuja kaka yako kakuletea bodaboda, utasema kaka huyu kwa hakika ananipenda, kumbe kenda kuuza shamba ya urithi. Tunafahamiana jamani?
Sasa badala ya kukupenda ukirudi, si utakuwa ugomvi? Ndiyo sababu ya kusema kinachohitajika ni uwazi, na kwa sababu hii ndiyo msingi wa chama chetu, waliokabidhiwa fedha za umma, mamlaka ya umma au waliojichukulia, la msingi ni kwamba kunahitajika kuwe na uwazi katika matumizi ya mali za watu. Hii si ya mjomba wake mtu. Fedha za serikali si za shangazi yake mtu, wala si za ami yake wala halo yake. Ni fedha za watu wote walipa kodi wa nchi hii. Na ndiyo maana kuna ofisi wanalipwa pesa nyingi sana, mdhibiti na wengineo, kusimamia matumizi bora ya fedha na rasilimali za serikali. Na hakuna nchi ambayo imeendelea kama kutakuwa hakuna uwazi na kutakuwa na ufisadi, kwa sababu bila ya uwazi basi lazima ufisadi utakuwepo. Hata mapinduzi, pamoja na kwamba baada ya mapinduzi 74, 64, baada ya miaka 10 tu kikaundwa chombo maalumu kusimamia masuala ya rushwa. Miaka 10 tu baada ya mapinduzi. Kwa hivyo haya tunayofanya, kuna wengine wanasema na nyie si mko serikalini. Serikali jamani, kitu chengine na chama kitu chengine. Serikali inawajibika kwa wananchi kwa kupitia vyama vyao. Hata leo tukishika serikali, huu ndio utakuwa utamaduni wetu. Walioko serikali, katika serikali watahojiwa na chama, kwa sababu ndio iliyowapa dhamana. Kwa hivyo haya maneno mimi naomba nimeyasema haya yasitubabaishe. Tumeelewana jamani? Ukiulizwa wewe uwe na hoja. Sasa la pili, baada ya kusema hayo, ni kuhusu mikutano yetu hii. Mikutano yetu kama tulivyotangulia katika mkutano wa ufunguzi wiki iliyopita, tulisema tuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kwamba sisi chama chetu ndio wasemaji, ndio sauti ya wananchi. Na kwa hivyo kwa kupitia mikutano hii tutakuwa tukiyauliza, tukiyahoji yale ambayo wananchi wanataka majibu, yale mambo ambayo wananchi wana wasiwasi nayo, wanaona hayaendi sawa. Ndio mmewasikia watangulizi waliozungumza. Tumefahamiana. Lakini la pili, sisi chama chetu kina ahadi iliyoweka kwa Watanzania kwa upande wa Tanganyika, lakini ina ahadi iliyoweka kwa upande wa Wazanzibari. Kwa kizungu, na najua wajuaji kimombo hapo wengi hapo, wanaita brand promise, kwamba sisi chama chetu kinasimamia nini. Na katika hayo ndo tukasema chama chetu kinasimamia kwanza Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili, kwamba huko ndiko ambako tunataka kuipeleka Zanzibar. Na huko tunajua kwamba wenzetu wameshindwa na hawana uwezo, hawana dhamira na hawana mwelekeo wa kutupeleka huko. Kwa hivyo hili tulitaka wananchi walijue mapema, na si wananchi wanachama wetu tu, lakini hili ni kwa Wazanzibari wote.
Watakapotupa dhamana ya kuwatumikia, sisi tunayaweka wazi mapema ili wananchi wayajue, wayafahamu, na itakapofika wakati tutayafafanua kwa kupitia ilani yetu ya uchaguzi. Sasa katika hili tunasema unapotaka mabadiliko, hata Mwenyezi Mungu alivyotufunza, alipotaka kuleta mabadiliko, hasa mabadiliko ya haki, aliyatanguliza na ilmu na walimu, akaleta vitabu, akaleta na walimu wa kuvifundisha vitabu hivyo, na kila kimoja kwa wakati wake. Nabii Musa ilikuwa zama za uchawi uchawi, akampa na elimu ile. Nabii Muhammad alipokuja, ni zama hizi za sayansi na teknolojia, akampa kitabu ambacho kimejaa ilmu ya kisasa, mpaka dunia itaondoka bado kiko sahihi. Sasa na sisi tukasema kwamba kwa vile safari yetu ni ya mabadiliko, tuyaeleze mabadiliko ambayo tunayasimamia. Na katika hili la kwanza mtajiuliza, tunaposema tunataka Zanzibar mpya, jamani, ni iliyopakwa rangi, ni iliyopakwa chokaa, ni iliyopigwa plasta, au Zanzibar mpya maana yake kitu gani? Kwa hakika siyo ya mabati. Ili na hakika hata nyinyi mnajua. Lakini la kwanza katika Zanzibar mpya tunapoizungumza, tunasema si Zanzibar hii iliyochakazwa. Na yapo mambo mengi ambayo tutayasimamia katika kujenga Zanzibar mpya. Leo kwa sababu ya muda, mimi nataka nizungumze machache ili tupate kuzungumza kidogo pia tunaposema mamlaka kamili tunakusudia kitu gani. Ipo mikutano 11, 10 inafuata na kongamano la vijana. Kwa hivyo yote hayo tutapata fursa ya kuyaeleza haya kinaga ubaga. Tunaposema Zanzibar mpya, jambo la kwanza ni kujenga misingi ya watu na nchi yao, kwa sababu msingi huo ndio ambao sasa hivi haupo. Wazanzibari, hii ni nchi yao, wana haki ya kuishi katika nchi hii wakijijua, wakiwa na amani, wakiwa na furaha, bila ya bugudha, kwa sababu hii ndio nchi ambayo Mwenyezi Mungu kawapa. Tumeelewana jamani? Lakini tujiulize leo, kwa nini tunasema Zanzibar mpya na msingi huu? Kwa sababu leo Mzanzibari anaishi katika nchi yake hii kama mgeni. Inaosikitisha zaidi, Wazanzibari wenzake, viongozi, watu waliojipa mamlaka, ndiyo leo wanaomnyang'anya Zanzibar yake. Jamani, kuna uonevu mkubwa kuliko mtu kumnyang'anya nchi yake, kumfanya kama kwamba yeye ni mgeni katika nchi yake. Kwa sababu leo unapotaka kwenye fahari yako kujitambulisha na nchi yako, angalau ni kutambuliwa. Ukataka kitu kidogo tu cha kwamba mimi nimetambuliwa kwamba mimi ni Mzanzibari. Hilo halipo, kuanzia rais mpaka mtu wa chini kabisa, hakuna ambaye ana kitambulisho cha Mzanzibari. Jamani, yupo?
Maana inawezekana garagara huku magharibi yeye mmepatiwa. Sasa hata huo ukazi anaweza akapewa Mtaliana ukanyimwa wewe Mzanzibari. Huu kwa hakika ni uonevu mkubwa sana ambao hakuna mtu ambaye atakubali, aliokuwa kweli mwadilifu, aliokuwa kweli anafaa kuitwa kiongozi, akenda mwananchi wake mwenyewe akambagua hata kumpa hiyo Mzanzibari mkazi. Kinachouma zaidi kwamba anakuja mtu, juzi tukaletwa hapa, anabeba mikoba ya watu, anafata watu nyuma nyuma, mtu mmoja tu chawa hivi. Chawa huyu anapewa sijui unaibu sheha, sijui mjumbe wa sheha, leo anakwambia we mgeni, hakutambui. Sasa tunaposema ujinga ujinga, basi hiyo ndio Zanzibar mpya tunayoizungumza, kwamba huu ujinga ujinga, kwamba kaletwa mtu chawa chawa tu hivi, yeye ndio kawa mwenyeji, wewe umekuwa mgeni, yeye hata ulimi haujatahiriwa wengine.
Barabara barabara.
Anakuja hapa ulimi haujatahiriwa. Naamini mmenifahamu. Anakuwa yeye mwenyeji, wewe unakuwa ndio mgeni. Ujinga ujinga huu tunasema sasa basi, hebu tusemeni wasikie, ujinga ujinga sasa basi. Na huu ndio ujinga mkubwa ambao tunasema kwamba katika kujenga Zanzibar mpya hili hatutolikubali. Tuna wenzetu hapa, watoto wetu, ndugu zetu wameondoka kwenda nje kutafuta maisha. Leo kwenye nchi za watu wana thamani, hapa kwao wanaambiwa wao wageni. Zanzibar mpya maana yake ni kumpa mwananchi wa Zanzibar Zanzibar yake, aone fahari kwamba yeye ni Mzanzibari, aone fahari kwamba yeye yuko katika nchi yake. Hiyo ndio tunapozungumza Zanzibar mpya, maana yake ni hiyo. Na tukisema hili, naomba tueleweke, maana wenzetu hodari wa kupotosha. Hatuna maana sisi kwamba tunakataa wageni. Wageni wataendelea kuwepo, lakini waishi kwa nidhamu kama wageni. Ukishakuwa na neema, wageni watakuja, na wageni ndio wakati mwingine neema vile vile. Tunalokataa, tunalosema kwa kinywa kipana, Zanzibar mpya maana yake hawezekani aje chawa hapa awe ndiyo mwenyeji. Leo ukenda nchi kama Qatar, Qatar ina wakazi 2,600,000. Raia wa Qatar hawazidi 300,000, lakini wageni wanatambuliwa kwamba ni wageni na wenye nchi wanatambuliwa kwamba ni wananchi. Mwananchi ana haki zake na mgeni ana stahiki zake. Ukenda leo UAE, Falme za Kiarabu, Dubai, Abu Dhabi, ina wakazi karibu milioni 9, lakini katika milioni 9 wale raia hawazidi milioni 1. Raia wa India ni wengi zaidi UAE kuliko raia wa UAE, lakini wanaishi kwa heshima wakijitambua, sisi hapa tuko kwenye nchi ya watu. Mwenyeji na mwenye nchi anajua mimi niko katika nchi yangu. Hawezi kuja raia wa nchi nyingine au mgeni Akafanywa kwamba yeye ndio mwenye haki, wewe huna haki. Lakini la pili, tunapozungumza mamlaka kamili, tunasema kwamba kuna mambo mengi ya kuzingatia katika mamlaka kamili. Lakini mimi nataka niwaulize jambo moja tu dogo, kwa sababu wenzetu hili wanalichanganya. Kuna tajiri zaidi katika nchi hii kuliko serikali? Kuna tajiri zaidi nchi hii kuliko serikali? Serikali inafanya biashara gani? Serikali inafanya biashara gani? Haifanyi biashara. Biashara ya serikali ni mamlaka, na hiyo ndio utajiri wa nchi. Sasa leo unapokuwa huna mamlaka, serikali leo kwa mfano inakusanya bilioni 90 kwa mwezi, lakini swala ni kwamba wanafanya biashara gani? Ni kwa sababu wana mamlaka ya kukusanya kodi. Mimi huwa nawapa wenzangu mfano mwingine, tuvute subira kidogo, yote ni katika neema hizi. Nasema kwamba mfano mwingine, ndugu zangu, mkitaka kujua, tunasema hii ni mikutano ya kupeana elimu. Kule Tanzania bara kuna halmashauri, serikali za halmashauri karibu 106. Kuna mabaraza ya miji karibu 22. Kuna na majiji karibu 4. Wana serikali chungu nzima eneo lote lile, lakini serikali zote hizo zinashindwa na hii serikali ya Zanzibar kwa kukusanya mapato. Swala ni kwa nini wale hawakusanyi pamoja na kwamba wana eneo kubwa, wana watu wengi? Ni kwa sababu serikali zile hazina mamlaka. Sasa na sisi Zanzibar tunasema pamoja na hicho kinachokusanywa bado ni kidogo sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna mamlaka. Kwa hivyo tunaposema mamlaka kamili, la kwanza tunajua kwamba mamlaka kamili ndiyo utajiri wa nchi. Bila mamlaka kamili, leo ndio hili tunalolizungumza, ndio hili tunalolizungumza kwamba bila mamlaka kamili una bandari hiyo hapo, hiyo bandari iliyozungumzwa sasa hivi hii, Wachina walikubali kutupa dola milioni 231 kujenga bandari miaka 10 iliyopita, lakini mwenye mamlaka almarhum Bwana Magu akasema hapa sisi hatuwezi kuwaruhusu mkajenga bandari. Rais wa nchi kenda kaomba kwa rais wa China, kakubaliwa, pesa zipo, lakini mwenye mamlaka akasema haturuhusu pesa mkapewa, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka wa kutoa ruhusa sisi tukope nje. Ndugu zangu, tunafahamiana? Na mpaka leo unaposikia kwamba bandari ile imeshindwa kujengwa ni kwa sababu ya kukosa mamlaka. Sasa tunaposema lazima kama tunataka kuendelea, lazima kama watu wa nchi hii wapige hatua, watimize yale ambayo wanayatamani kwa nchi yao, Tuondokane na umasikini huu na ufukara uliopindukia. Hatuwezi tusijidanganye katika nchi hii kuendelea bila ya kuwa na mamlaka kamili. Leo tunaambiwa hapo uwanja wa Amani unavunjwa, unajengwa mwingine, lakini mtu mwingine atasema unajengaje kioto wakati huna kuku wa kutaga? Tunafahamiana jamani? Uko bizi, maanake hata kunguru akijenga nyumba kioto anataka kwenda kutaga, au vipi? Sasa sisi tuko bizi tunataka kujenga kioto, lakini hatuna kuku, hatuna yai la kwenda kutaga, kwa sababu wenzetu Tanganyika wamesema tu kwamba masuala ya mpira kwa mfano, pamoja na kwamba si suala la muungano, lakini wao ndio mabwana wakubwa, ndio wao huko nje wanaotuwakilisha, wao ndio wenye fursa za sisi kuweza kuendeleza hata hili jambo lisilokuwa la muungano. Kwa sababu gani? Wao ndio wanaotumia mamlaka yetu pamoja. Wao wako mbali. Leo ligi ya Tanzania bara sasa ni ya 6 kwa ubora Afrika, lakini wachezaji hao wengine wanatoka hapa hapa Zanzibar. Kwa hivyo si kwamba sisi hatuna wachezaji, si kwamba sisi hatuna watu wenye vipaji, lakini mfumo wetu wa muungano umefanya hata hili lisilokuwa la muungano wenzetu watuzuilie njia tusiende mbele. Sasa wengine wanaona kwamba tukisema tunataka mamlaka kamili kama vile unasema unataka kuvunja muungano. Maneno ya mwenyekiti wetu, kwani upo? Maana muungano unajulikana, lipi la muungano, lipi si la muungano. Ama vipi jamani? Linajulikana lipi la muungano. Katika muungano wetu sisi halijulikani lipi la muungano, lipi si la muungano. Kuna watu hasa vijana mmesahau kwamba hii Zanzibar jamani, ilikotoka huku kabla ya kuunganishwa, hii ni nchi huru, na mpaka leo tumeunganishwa, lakini haikuondoa kwamba sisi ni nchi huru. Tumeungana kwa mkataba, tumeungana kwa makubaliano. Sasa ikiwa makubaliano haya yanaturudisha nyuma, ikiwa makubaliano haya yanatuumiza, hivi nani wa kusema kwamba sisi tubaki kwenye makubaliano ambayo yanatuumiza? Yupo? Sasa ndio maana tunasema kwamba sisi tunao uwezo na ndiyo dhamira yetu kuhakikisha kama ni muungano, basi uwe muungano ambao utaipa Zanzibar mamlaka kamili ya kuamua hatima za watu wake, ya kuamua ustawi wa nchi yake, ya kuamua maslahi ya watu wake, kama ambavyo leo Tanganyika kwa kupitia koti la muungano wanajiamulia. Sadakta jamani, hapo panagumu, kuna linalohitaji irabu hapo, kuna jambo zito hapo. Kuna mtu anayekubali kinyume ya hili? Sasa ndiko tunakosema, kwa sababu wenzetu wameshindwa. Na mimi naomba nimalizie hili kama tulivyosema kwamba leo muda, hali ya hewa, lakini tuna kitabu hichi leo tumefungua dibaji, lakini tunakwenda Paje inshallah. Ukikosa Paje utakuwa ni wewe mwenyewe uliojidhulumu.
Lakini mimi nimalizie kusema kwa hili la mamlaka kamili. Nadhani tumefahamiana kwamba tuna sababu, tuna uwezo na tuna dhamira sisi ya kuhakikisha kwamba Zanzibar inapata mamlaka kamili, kwa sababu hapo hatumdhulumu mtu, hapo hatumuonei mtu. Tunarudi kwamba nchi yetu iliungana na ilichukua mambo yake ikayapeleka kufanya kwa pamoja. Wenzetu wametuona wajinga. Sasa kabla ya kuingiana mwilini, kabla ya kupigana, isiwe vita. Tukubaliane muungano wa kweli, ama vinginevyo mnasemaje? Sawa sawa. Sasa mimi nawaambia katika hili nimesema niliseme hapa nimalizie garagara, kwamba tunakoelekea tunakwenda kwenye mchakato wa katiba. Tulishindwa 2014 kwa sababu ya unafiki wa baadhi ya watu wenzetu ambao wao wamelewa kutaka vyeo, sio kutaka nchi. Ikashindikana 2014 kupata katiba mpya, na alhamdulillah. Lakini Wakojani wanasema Mungu lete baa iondoe balaa. Wanasemaje? Mungu lete baa iondoe balaa. Sasa alhamdulillah 2014 ikanileta mimi huku. Sasa huku najita nafasi, sikuitwa vikao vya usiku, sikupewa maonyo, sikutishiwa. Huku kwa nafasi kabisa tunasema tunakwenda kwenye Zanzibar inayohitaji, ambayo ni haki yake, mamlaka kamili. Sasa tunachosema kunakuja nini, mchakato mpya wa katiba. Nadhani mmesikia kuna wenzetu wanataka kutudanganya kwamba kule bara kuna Mama Samia atatuletea, atasimamia maslahi ya Zanzibar. Yule dada yetu tusitake kumuonea, tusitake kumtwika mzigo ambao si wake. Yeye ni dereva, lakini dereva wa gari ya watu. Tunafahamiana jamani? Yule ni dada yetu, ni mwenzetu. Lazima tusifike pahala tukamtengenezea mazingira ya kuja kumlaumu. Mheshimiwa Samia ni dereva tena mzuri sana, lakini ni dereva wa gari ya watu. Hawezi akasema kwamba mimi sasa hili nawapelekea Zanzibar, hili nawapendelea Zanzibar. Yeye anatakiwa akae katikati, atazame maslahi ya Tanganyika, atazame maslahi ya Zanzibar. Yaliyokuwa maslahi ya Zanzibar tuyaseme wenyewe Wazanzibari. Sasa kama watatokea chawa chawa hawa tuliowazoea, wameona utamu hapa tulipo. Sasa hawa lazima tuwe na hadhari nao sana. Lazima tunachosema tujipange, tuseme tunayoyataka na tuyasimamie. Samia hatotupa mamlaka ya Zanzibar, wala tusitake kumuonea, hatotupa haki ya Zanzibar kama wenyewe Wazanzibari hatujaidai. Sasa kama tulisimamia 2014 kidete tukafika tulipofika, tukasema wewe hupati kututia kwenye nakama hii, na iwe na uchanike kama ni kuchanika. Kila mtu atachukua kipande chake cha kitambaa.
Lakini kutufanyia khidma hii haikubaliki. Kwa hivyo leo tuambizane mapema, mchakato huu wa katiba unakuja, lazima, na hapo ndio tunaposema lazima tusimame kidete Wazanzibari kudai tunayoyataka ndani ya muungano. Tukikosa hapa tutakuwa tumetolewa kikoa. Bora kuchawie jirani kuliko kukuchawia wako, maana tutakuja kutolewa kikoa, kwa sababu atakuwa msimamizi ni wetu. Tutakuja kumlaumu ni mchawi, kumbe wachawi ni sisi wenyewe. Kuna wenzetu humu ndani kwa sababu ya kidogo wanachokipata wako tayari wabaki kwenye utumwa huu. Mimi nasema wako wengi, eh? Nyewe mnawajua zaidi eh? Ukiwaona kama watu, si ndio? Hata Mwenyezi Mungu kasema eh? Ukiwaona bwana nguo walizovaa watanashati, wakisema utawasikiliza, lakini ni kama magogo yaliyoegemeshwa, wanageuzwa watu wanavyotaka. Jamaa, si ndio alivyosema Mwenyezi Mungu kuwaeleza watu wa namna hiyo, au vipi? Kwa hivyo mimi naomba nimalizie, muda wetu hautoshi, lakini nasema dhamira ya chama chetu kutoka hapa kujenga Zanzibar mpya ni kuhakikisha kwamba leo tunatimiza wajibu wetu kujipanga itakapofika wakati wa uchaguzi 2025. Tufanye uchaguzi ambao utawaletea Zanzibar mpya. Tufanye uchaguzi ambao utawaletea mamlaka kamili. Lakini katika safari hiyo matayarisho ni sasa. Mchakato wa katiba huu tujipange, na mara hii tusikubali. Mara hii tusikubali kupelekwa tulikopelekwa 2014. Kwa hivyo kwa kwenda kuliondoa hili kufikia huko tunakotaka kwenda, lazima kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Tuna wengine hodari wa kusema, hodari wa kushangilia, lakini ukimuuliza una kitambulisho cha Zanaidie, anasema hana. Nenda kakitafute, ukikikosa hiyo ni kazi yetu sisi kukikutafuta ukakipata. Tumefahamiana jamani? Tunafahamiana? Umwambie na wako na jirani yako na mwenzako, haya si ya ACT Wazalendo, haya ni ya Wazanzibari. Mnaona kwamba kila mtu hoi bintabani. Kwa hivyo mimi ninachosema ni kwamba sisi wananchi tutimize wajibu wetu. Naomba mtuaminini, naomba tuaminini kwamba sisi kazi yetu ni kusimamia yale ambayo mnayatafuta. Kama ni suala la uchaguzi, kuna watu hapa wanajidanganya, wanasema na mara hii hatutoi. Nyimbo wanaoipenda hiyo, hatutoi kipi chako cha shangazi yako? Ndio hao tunaosema utamkuta chawa tu asana, mimi nimepindua. Umempindua nani sahibu yangu? Sasa tunachosema sisi, hii habari ya kwamba mtu hatoi, hii habari ya kwamba hatujakuwa tayari, hawi tayari kwa sababu wenzetu wengine wana njaa ya kichwa. Sasa hilo tuachieni sisi.
Tunachowaomba kwamba tunasema kwamba Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Haya ni dhamana yetu, ni dhamira yetu, tutaiendea na tunawahakikishia kwamba hilo tutalisimamia, ndio wajibu wetu, ndicho kitu ambacho mmetupa dhamana. Naomba mtuendelee kutuamini kwa sababu hilo tuna uwezo wa kulileta na kulifikisha. Kwa hivyo ninachosema tu, kila mmoja afanye nini? Atimize wajibu wake. Na wajibu wa kwanza, naomba afuatilie haya tutakayoyasema katika kila mkutano, kwa sababu tutafafanua nini maana Zanzibar mpya, tunataka kuelekea wapi, nini Zanzibar moja, nini maana ya mamlaka kamili, tunataka kufika wapi katika hili la mamlaka kamili. Kwa hivyo huu ni wajibu wetu. Mimi niwaombe sana tuwe pamoja katika haya, katika darasa hizi mpaka tufike pahala kila mmoja afahamu na kila mmoja atimize wajibu wake. Jamani, tuko tayari kwa safari? Tuko pamoja. Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Jamani, asanteni sana, nawashukuru.
Asante, asante. Ngoja DJ, ngoja DJ. Tunaomba mbakie kama mlivyo, msibakie, msipambamie katikati ya uwanja. Watu wa mstari wa mbele wanatoka kumwaga mgeni rasmi, waliokaa viti vya mbele ndio wanatoka nje kujipanga foleni ya kumwaga makamu mwenyekiti, makamu wa kwanza rais. Waliobakia tukae kama tulivyo mpaka tutoe ruksa rasmi. Tunaomba twende pamoja. Jumapili ijayo wapi? Jumapili ijayo.